Sema wakaji wa Bungoma, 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 Mayoni, Bungoma kule Malakisi, Bungoma sehemu ya kule Mumias, Chwele, Mnami, au watu wote wanaokaa area Bungoma, na wakaribisha mwezi wa 8 na kuja siku 3 pale Bungoma. Kuna hall kubwa sana karibu na Cereal Board. Kwa hivyo tunakuja pale mwezi wa 8. Nitakuwa kwa hall, haitakuwa crusade, itakuwa ndani mwa hall. Yani nitakuwa ndani mwa nyumba, nyumba ya kukodisha, nyumba ile hall, nyumba ya kufanyia mikutano. Kwa hivyo nitakuja kule, nitakaa siku 3. Ibada yangu itakuwa inaanza asubuhi mpaka jioni, mpaka saa 2 usiku. Kwa hivyo watu wa Bungoma, nilisema kwamba kama unatoka Bungoma, kuna watu ambao tumewaongelesha jana, kuna wengine secretaries wangu wamewaongelesha jana, watu ambao wanakaa Bungoma. Kuna watu 230 ambao wanatufuatilia kutoka Bungoma area, na hao ndio wamesababisha nikasema lazima niwakujie kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wakaji wa Bungoma ninawakujia mwezi wa 8. Wakaji wa Ndalu, Ndalu Kitale, ninakuja mwezi ujao siku 3 pale Ndalu Shopping Center. Nitachukua tu siku 3 nikuje kuombea watu wa Ndalu. Kwa hivyo kama unatoka Ndalu ama Bungoma na utafika kwa ule mkutano, tuma jina lako niambie na biashari, nitakuwa kwa ule mkutano, niweke kwa orodha ili tukuupdate wakati tunakuja. Na pia wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube watabahatika sana, kwa maana nitakapofika kila mahali nitakuwa pale. Nakuru, Nakuru pale karibu na mahali panaitwa Nakuru, karibu na Kaptembwa Police Station. Pale Kaptembwa Police Station ninakuja pale masaa 3 Jumatatu, yani siku baada ya kesho kesho ya kesho kutwa, nitakuwa pale Kaptembwa Police Station, pale kwa gate mbele yake tuna kanisa. Kwa hivyo nitakuwa kwa hilo kanisa Jumatatu kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6 au saa 7. Kwa hivyo nitakuwa pale Kaptembwa, na ungependa kujulisha watu wa Kaptembwa, nitakuwa pale Kaptembwa kwa masaa 3 peke yake, kwa sababu nitakuwa naenda sehemu ya Busia. Nitakuwa naelekea sehemu ya Busia. Kwa hivyo nawaomba watu wetu walio mashabiki wa pale Nakuru, ninakuja Nakuru tuonane nanyi kwa masaa 3. Njoo nikuombee pale Nakuru, njoo nikufungue kwa jina la Yesu. Itakuwa Monday. Kwa hivyo kama ungependa kujua ni wapi, utanitumia ujumbe uulize Nakuru wapi, nitakutumia namba ya mchungaji wa Nakuru ambaye nitakuwa kwa kanisa lake pale Nakuru Jumatatu. Saa 4 kamili nitakuwa kwa hilo kanisa, saa 7 nitakuwa nimeondoka, saa 11 nitakuwa Busia. Niandae mkutano wenye nitakuwa nao Busia siku ya Tuesday. Kwa hivyo nakuomba kwa jina la Yesu Kristo, wakaji wa Bungoma na wale wote ambao mnatumia mitandao za YouTube, na kuomba share na wengine na usubscribe. Kama utupate kwa YouTube, una search EGTM TV utatupata. Ambia watu wa search EGTM TV kwa YouTube channel na watatupata, watapata na biashara. Ninazidi kuwafundisha neno la Bwana na kuwaelimisha na kuwafuatilia. Baba amenipa mkono wa neema, mkono wa uponyaji. Nitakuwa pale Nakuru Monday, Nakuru Jumatatu. Nakuru wapi? Jumatatu kuanzia saa 4 hadi saa 7 hapo Kaptembwa Police Station, opposite Kaptembwa Police Station. Wanaojua Kaptembwa, Mungu awabariki sana. Na kama ungependa kufika, please na kuomba ukatume message kwa 0725 78 3902. Wakaji wa Nakuru tutawatumia ujumbe, wale ambao ni wa mashabiki wetu wa neno, wale ambao wanatufuatilia Nakuru, tutawapa mwelekeo mahali tutakuwa. Njoni niwaombee kwa ibali kwa Jehova.